Ya Julai 24 mwaka 2018. Ni matumaini yangu mzima mwenye afya njema kabisa. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Janet Mesomapya. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Leo tutaangalia habari zote kubwa zikiwa kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News, leo ikiwa ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Karibu sana. Kabla ya kuanza, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno bobari. Maana neno bobari ni chombo mithili ya patasi cha kuchongea ubao cha fundi seremala. Hii ni maana ya neno bobari kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana sana. Naanza na gazeti la Daily News, gazeti ambayo imesheheni habari mbalimbali kwa siku ya leo Jumanne. Habari kubwa ikiwa ni Rais Magufuli azionya taasisi na mashirika ya umma yasiyotoa gawio, asema ni bora yafungiwe kuliko kujiendesha pasipo kutoa faida. Nchi za Afrika Mashariki zatakiwa kujiimarisha kuzuia uwezekano wa baa la njaa. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo unaweza kupata undani wake kwenye gazeti hili la leo. Nyingine ni serikali ya saini mkataba wa ujenzi wa daraja jipya la Selander kugharimu shilingi bilioni 250, kumalizika ndani ya miezi 36. Hiyo ni habari njema kabisa ambayo unaweza ukajua pia undani wake zaidi kwenye gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Nyingine ikiwa ni serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu yashinda kesi ya fidia ya shilingi bilioni 5. Hizo ni baadhi ya habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo, zinapatikana pia kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa upande wa habari za michezo na burudani ambazo ziko kwenye kurasa za nyuma, moja kati ya habari hizo ni viongozi wa Yanga katika mpasuko mkubwa, kaimu mwenyekiti Sanga abwaga manyanga, Bin Kleb naye aachia ngazi. Hiyo ni habari kubwa kabisa ya michezo kwenye gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni Kilimanjaro Queens yatoa onyo kombe la wanawake CECAFA yaipiga Uganda bao 4 kwa 1. Ni habari nyingine pia hiyo ya gazeti la Daily News kwenye upande wa michezo. TAFA yaandaa mashindano maalumu ya wenye ulemavu wa miguu na ligi ya cricket GP yazidi kuunguruma huku Patel Samaj na Trangini wakiibuka na ushindi mnono. Hilo ni gazeti la Daily News, limesheheni habari mbalimbali za michezo za kitaifa pamoja na za kimataifa. Pata nakala yako utasoma kwa undani kabisa habari hizo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele pia una habari moto moto. Moja kati ya habari hizo ni mashirika yaipa serikali mabilioni kama gawio. Hii ni inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nyingine ikiwa ni uchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wafunika Afrika. Ni habari ambayo imeanza kwenye ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye ukurasa wa pili. Kiir na Machar kusaini mkataba wa amani kesho kutwa. Ni habari nyingine pia imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Na mkataba wa ujenzi wa daraja la Selander watiwa saini, inapatikana kwenye ukurasa wa 3. Habari hii pia umeiona kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Kwenye upande wa habari za michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo una habari mbalimbali, moja ikiwa ni Sanga akimbia vitisho Yanga, ni habari pia ambayo iko kwenye gazeti la Daily News. Nyingine ikiwa ni Kilimanjaro Queens wazinduka, ni habari pia inapatikana kwenye gazeti hili kwa siku ya leo. Mchezaji Rwanda asajiliwa Tunisia. Mambo yazidi kumnyokea Lupita, ni mwigizaji huyu kutoka Kenya. Na habari nyingine ni Go waendelea kuionea Leopards. Ni habari nyingine pia ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Unaweza kupata nakala ya magazeti haya mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, ili kujua undani wa habari hizi ambazo nimetoka kuzisoma hapa. Lakini pia endelea kupita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News. Hapo utapata habari zote za kitaifa, za kimataifa kwa saa 24. Pia subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, tunapita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Janet Mesomapya. Siku njema.